Naam, ni habari ya kusikitisha sana hiyo. Na tuzamie katika lindi la kibiashara. Wiki hii katika ulimwengu wa furusi tumeshuhudia mabadiliko katika sekta ya biashara, kuanzia maafisa kutoka hazina ya kitaifa kukamatwa kwa tuhuma za uharibifu hadi sekta ya sukari ya Kenya kuonyesha dalili za kufufuka kwake. Huu hapa mseto wa biashara ya yaliyojiri.
Maafisa kutoka Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC waliwakamata maafisa wawili wa serikali kutoka Hazina ya Taifa na watu wengine saba kwa tuhuma za ubadhirifu wa shilingi bilioni 1.5. Kukamatwa huko kulifanyika kufuatia kukamilika kwa uchunguzi uliotumwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ODPP. Tume imewasilisha mashtaka ya ubadhirifu wa mali ya umma, matumizi mabaya ya ofisi, utakatishaji fedha, kumiliki mali zinazotokana na uhalifu na kutoa hati za uongo pamoja na makosa mengine.
Present before court have been arraigned for various offenses touching on abuse of office, some money laundering, unlawful acquisition of public property, and others acquisition of proceeds of crime. The accused persons present before court apply to be released on lenient bond terms. The prosecution have also applied that the court enforces stringent measures owing to the seriousness of the offense.
The persons before you are no longer suspects. They are accused persons.
Tukisalia hapo kwa hazina ya kitaifa, katika mabadiliko ya sera, waziri wa fedha John Mbadi alisema kwamba serikali inatafuta njia mbadala za kumudu bei ya mafuta. Uamuzi huu unaashiria mabadiliko kutoka kwa mkakati wa awali wa kuepuka ruzuku za mafuta, ingawa njia itakayotumika kupata afueni hiyo bado haijabainika. Tuelekee kwa nishati ambako Wakenya kujiandaa kupata bei ya juu ya umeme mwezi huu kufuatia tangazo la hivi karibuni kutoka kwa mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli EPRA. Ongezeko lililoidhinishwa la shilingi 4.7 kwa kilowati saa linamaanisha kwamba utapokea tokeni chache za umeme kuliko awali, huku wanaolipa baadaye wakitozwa ada zaidi katika bili zao. Matamu yanajitokeza katika sekta ya sukari nchini ikionekana kufufuka baada ya miaka 7 ya utata. Hali hii inatokana na kufutwa kwa deni la shilingi bilioni 117 na kukodishwa kwa kampuni nne za sukari zinazomilikiwa na umma na zilizokadiria hasara kwa wawekezaji binafsi kwa kipindi cha miaka 30. Katika masoko ya fedha, sekta ya benki ya Kenya inaendelea kusajili matokeo kwa ujumla katika nusu yao ya mwaka wa kifedha hadi Juni, huku imani ya wawekezaji ikionekana katika soko la hisa la Nairobi. Biashara katika soko la hisa zimesababisha mamlaka ya mapato Kenya KRA kupokea ongezeko la asilimia 73 katika makusanyo kutoka soko hilo kupitia kodi ya faida ya mtaji. Tunapoendelea na mwaka, uangalifu unaelekezwa kwa hazina ya kitaifa na mipango yake ya kupata ufadhili wa kurejesha ruzuku za mafuta. Endelea kufuatilia kwa taarifa zaidi huku maendeleo haya muhimu yakiendelea.